Ninaenda kusoma kitabu cha Zaburi 23. Zaburi 23 mlango mstari wa kwanza na wa nne. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja na mimi. Bwana abariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ambacho nimesoma mchana wa leo ni kitabu ambacho kiliweza kuandikwa na mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi. Biblia inasema ya kwamba baada ya Daudi kupata uongozi ama baada ya Daudi kuchaguliwa, akaweza kuandika kitabu akisema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni mahali ambapo Daudi alikuwa akikumbuka yale ambayo Mungu alikuwa amemtendea katika maisha yake. Kwa maana ukiangalia katika historia, ukiangalia jinsi ambavyo Daudi alikuwa, Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alitaka kuchaguliwa akaweze kuwa mfalme, Mungu akamtuma Samueli akaweza kuenda katika nyumba ya Jese, akaweza kuchukua mfalme mahali pale. Biblia inasema ya kwamba alipofika pale, alipomwambia Jese ya kwamba Mungu amenituma mahali hapa nikuje nichague mfalme kwa watoto wako. Biblia inasema ya kwamba Jese aliita watoto wake ambao walionekana wakubwa wakubwa, ambao walionekana ambao wanaweza pigana, lakini Mungu aliweza kuwakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali Samueli akamuuliza Jese, je, katika watoto wako wameisha wote kweli? Biblia inasema ya kwamba Jese alimwambia Samueli, kuna mwingine ambaye kama Mungu amekataa hawa ambao ninajua wanaweza, kuna mwingine ambaye anachunga kondoo ambaye nimejua Mungu atamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mahali hapa mchana wa leo ambaye umedharauliwa hata na familia yako. Angalia baba wake Daudi anasema ya kwamba kuna wengine ambao amebaki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa amedharauliwa, amedharauliwa na familia, amedharauliwa mpaka na baba mzazi. Anasema ya kwamba huyo mwenye amebaki, ninajua hata Mungu hawezi mkubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia ya kwamba mlipokuwa mnakaa kama familia mkitaka kuunda haya matanga, mkaweza kudharau mkisema ya kwamba kuna mengine yako mahali watu hawatakuja katika haya matanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hata baba yake mzazi akasema ya kwamba huyo hawezi kuweza, lakini Biblia inasema ya kwamba Samueli akasema ya kwamba hebu muleteni, na walipomuleta, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo walimwekea mafuta, mafuta ilimwagika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuongea na mtu mahali hapa ambaye anajiona amedharauliwa. Umedharauliwa hata kwa community, hauwezi kuongea mbele ya watu, hauwezi kusema. Watu wanaanza kusema ya kwamba huyu wako na nini ndio aongee mbele yetu. Hata ukiwa kanisani hawakuruhusu hata kukupatia kiti ya uongozi. Yaani umedharauliwa nyumbani, umeenda kanisani umedharauliwa, popote uendapo umedharauliwa. Daudi anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanadamu wakukatae, wanapokuangalia wanakuona kama kitu bure. Daudi anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mwanadamu anapokuchunguza, unapomwinamia mwanadamu, anapokupatia kitu, akifika mahali anaanza kukusengenya, anaanza kusema mnaona hii anayotembelea, mnaona jinsi anabadilisha manguo, ni mimi, kama si mimi sijui angalikuwa aje. Nimekuja kusema Bwana ndiye Mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba baada ya Samueli kuwekea Daudi mafuta, Biblia inasema ya kwamba Saul aliyekuwa mfalme akaweza kusikia na akaanza kukuwa na tumbo joto ikamshika, kwa maana alijua ya kwamba mfalme Daudi anaenda kuchukua kiti, na akichukua kiti anaenda kumnyang'anya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Saul akaanza kumtafuta Daudi akaweze kumwangamiza. Kila mahali ambapo Daudi alikuwa akikimbilia kujificha, Saul anaenda pale ili akaweze kumwangamiza. Biblia inasema ya kwamba ikafika siku moja alikuwa ameenda kule nyikani kujificha, na ilipofika usiku akawa ameenda kujificha apumzike mahali pale, ndipo Saul akaja usiku ili akaweze kumwangamiza, lakini alipotafuta hakumuona, na alipokuwa amechoka, mfalme Saul akaamua kulala, na akalala karibu na mahali ambapo Daudi alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa amelala, sauti ya Bwana ikamwambia Daudi, siku ya leo nimekuletea adui wako ambaye anakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja katika mji huu, ninasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako na atakuletea maadui ambao wanakusumbua mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanakusumbua, wale watu ambao wanaweka madawa kwako, Biblia inasema ya kwamba Bwana atawaweka mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Saul alikuwa amelala, naye Daudi, Mwenyezi Mungu anamwambia, tazama, nimekuwekea adui wako mikononi mwako ambaye anakusumbua, mfanyie chochote kile ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati huo Daudi akasimama na akajua maandiko inasema kuua ni dhambi. Akaona siwezi kumuua mfalme, lakini kile kitu nitafanya, nitakata vazi lake kisha niende nalo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokata vazi lake akaenda nalo. Kulipokucha asubuhi, Biblia inasema akamwendea Daudi. Daudi akamwendea mfalme akamwambia ya kwamba mimi sina kitu kibaya na wewe, ningalikuwa na jambo baya na wewe, usiku wa leo ningekuangamiza, kwa maana Mungu alinipatia maisha yako yalikuwa mikononi mwangu, lakini kwa sababu mimi sina ubaya, niliweza tu kukata hii shati ili nikakuje kukuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mahali hapa kusema, iwapo jirani yako ama mtu yoyote anafuatilia maisha yako, usilipishe mabaya kwa mabaya, usilipishe mabaya kwa mabaya. Daudi hakulipisha mabaya, bali aliwaza mema. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakuletee wakwambie huyu ndio anakuangamiza, wewe usimwangamize. Biblia inasema kuua ni dhambi. Wewe omba Mungu na uachie Mungu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati ule ambapo akaweza kuenda Daudi, mfalme akazidi kumtafuta Daudi ili akaweze kumwangamiza, lakini alipoondoka akaenda vitani, mfalme akafia huko. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutangaza mahali hapa ya kwamba Baba wa Daudi atakupigania. Bwana wa Daudi atakupigania. Uondokapo asubuhi ukienda, ukirejea jioni, anasema ya kwamba atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Mama, nimekuja mahali hapa kukuambia ya kwamba mpendwa wako ameenda. Ninajua ni uchungu, hakika ni uchungu, lakini nimetoka Esaba na neno moja kukuambia, Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watu wamejaa hapa, lakini itakapofika jioni, kila mtu ataondoka mmoja mmoja akirejea nyumbani kwake. Nami nimekuletea mtu atakaye kulinda. Amesema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na neno lolote. Ninatangaza mahali hapa mama, hautapungukiwa na neno lolote. Bwana ndiye mchungaji wako. Utakapokuwa unatoka, atakuwa pamoja na wewe, kwa maana anasema ya kwamba yeye ni Bwana wa mayatima na yeye ni Mungu wa wajane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike moyoni mwako, usianze kuwaza na kuwazua, oh, mpendwa wangu ameniacha, oh, nitaanzia wapi? Mama, utapata magonjwa. Wewe chukua maisha yako, weka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na neno lolote. Hapo chini Daudi anasema ya kwamba naam, hata nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mahali hapa. Daudi anasema ya kwamba naam, nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa mabaya. Kuna mtu anajiita Mkristo hapa, lakini majaribu yanapokuja anaanza kurudi nyuma. Nataka nikuambie ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, na majaribu hata yakija ya aina gani, Daudi anasema sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata magonjwa yaje kwa mji wako, hata majaribu yaje, hata watoto wafukuzwe shuleni, hata watoto wakatae kusoma, nimekuja kukuambia usiogope mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mahali hapa ambaye katika maisha yake anajiuliza maswali, kwa nini nikazaliwa? Kwa nini nikaumbwa? Kwa nini nikaoleka? Yaani hata katika ndoa yake hajawahi ona amani, hata katika boma lake hajawahi ona upendo. Anaona tu wengine wakifurahia maisha, lakini yeye anabaki pale pale. Nimekuja siku ya leo kukuambia ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maboma mengine ukiweza kuyaangalia sasa, yalikuwa yanaogopwa sana, magari yalikuwa yanatembea ndani, na yale maboma ambayo yalikuwa yanadharauliwa, wacha niseme ya kwamba ndio ambayo inainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba Bwana anamrudisha chini yule ambaye anajiinua, na yule ambaye ananyenyekea Bwana anamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba Bwana atatembea katika boma lako, atalibadilisha kupitia hata kwa watoto wako, kupitia hata kwa wajukuu. Boma ambayo lilikuwa linadharauliwa, hata mtu akiwa na ugeni hawezi kukuita, kwa maana anasema ya kwamba nikimuita atakuja mpaka na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda mahali, hata kwa baraza, ukibeba mkono utoe maoni, watu wanasema huyu atatuambia nini? Aende kwanza atengeneze boma lake ndio akuwe na uwezo wa kuongea mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Hata usherehe ikiwa katika village, hauwezi kuandikia barua, wanasema oyo kata nobula khumulanga niyeche buchwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja, ninasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Haleluya! Tusimame kanisa. Asante Jehova.
Nishike.